Pamoja na viwango vile, Musa hana Mungu. Mungu wa Musa ni Mungu wa baba. Sio maana Mungu aliposema naye alikuwa anasema Mungu wangu ni Mungu wa Abraham, Isaka na Yakobo. Maana huduma ya Musa iko strong sababu ana mababu za kiroho. Huwezi weza huduma ukijiendekeza peke yako. Lazima uwe na baba wa kiroho. Anayenipata aseme amina. Nataka achia vitu, wewe nifuate kwa makini, Mungu atasema na wewe. Kitu cha pili, Mungu akitaka kutengeneza huduma yako kuna vitu anakukataza. Na hivi sio dhambi, lakini kwako ni zaidi ya dhambi. Lazima Mungu kuna vitu atakukataza. Huwezi kukaa kwenye huduma na Mungu hajakukataza kitu, maana yake hakupeleke fasi. Lakini kama kweli kuna vitu Mungu, kuna sehemu Mungu anataka kwenda nawe, kuna vitu atakukataza ambavyo unaweza kuta mwingine anavifanya. Sio dhambi kwake, lakini kwako ni zaidi ya dhambi. Abraham, Mungu anamwambia usirudi kwenu na kukataza. Lakini kumbuka yule mtu mwingine ndani ya kitabu cha Mathayo, Yesu alimaliza mfungua na mapepo alafu akamwambia rudi kwenu. Nani anaona kitu hapo? Abrahamu, Mungu anamwambia ondoka kwenye nyumba yako na ya wazazi wako. Lakini Yesu anaponya mtu wa mapepo anamwambia rudi kwenu. Manake yuyu wa mapepo akirudi ni sawa. Abrahamu akirudi ni zaidi ya dhambi, maana Mungu alimkataza. Mungu anatembea na Samsoni lakini anamwambia wembe usipite kwenye kichwa chako. Kunyolewa sio dhambi, lakini kwa Samsoni ni kufuru. Hakuna mtu asiyependa kukaa mjini, lakini kwa Yohana haifai, atakaa jangwani. Sasa ukiingia kwenye huduma anza kucheki ni kitu gani Mungu amekukataza. Ukiona tu uko mwendo kasi, una huduma wewe. Lazima kuna marafiki Mungu atakwambia nisikuone na watu hao, nisikuone maeneo haya, hizi nguo sivai, hivi vipodozi usiweke. Kuna vitu fulani ambavyo kwa wengine atavikubali, lakini kwako atakataza. Ukiona vile vitu, confirm kweli una huduma. Bwana Yesu asifiwe.